KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hasa mzee Mlala Hoi, kuna ulivyohamia ACT, chama cha ACT ni chama cha namna gani? Lakini na kwa nini uliamua kurudi CUF?
Yes, pahali pazuri uliponiuliza. Kwanza chama cha ACT ni chama cha wapenda tonge.
Wapenda tonge
Wapenda tonge hawajali watu, wanajali maslahi yao. Ushanfahamu? Ushanfahamu? Wewe fikiri jambo dogo tu. Mheshimiwa Rais ya Hussein Mwinyi anawaambia tufanyeni maendeleo, wao kazi yao kutukana.
Au ACT hao?
Kazi yao kushapanda juu ya majukwaa kutukana. We hivi, we hivi. Mimi nilikuwa nakaa kwenye vyombo vya habari. Namwambia we rais endelea na kufanya kazi, waache watukane. Watu wataka.
Ukiwa ACT ulikuwa unajibu hivyo?
Mimi nilipokushatoka tu. Maana mimi ile kutoka tu walitaka mimi nisitoke kwenye chama chao, walining'ang'ania, kanikang'ang'ania, bwana usitoke, usitoke, mpaka akaweka makongamano. Mimi nikaenda kwenye makongamano siku ya pili, nikaambia mimi kumbe hamnijui. Nikatoka nikaenda kapandisha bendera ya CUF wilaya ya Kati. Hapo ndipo walipopata wazimu. Oh, hana razi yule, kachua razi na Maalim Seif. Kama mimi nachua razi na Maalim Seif, walioachiwa razi ni wao. Yule mzee hakunitengezea mema, mimi ndio nilomtengezea mema. Nilikwenda Mtambwe nyumbani kwao. Nilipofika Mtambwe nikakuta mahali mjumba la mama yake lote ni bovu. Wajomba zake wakaniuliza, Mlala Hoi kila tukimwambia mjomba hataki kujenga na nini kila kitu, waona hali iliyo. Nikamwambia huyu atajenga, huyu atajenga, wacha nifike Unguja. Nilipofika Unguja nikamwambia maalim, ni makamu wa kwanza wa rais. Nikamwambia urazi wangu wataka jenga nyumba hapa. Kajenga nyumba tatu, kajenga na msikiti kamaliza, kaenda maliza na nyumba yake ya Jadida. Leo nyumba zile zile ndio mahali alipokwenda kuzikiwa pale pale. Wao walifanya nini hawa? Wao sipokuwa na majumba yao makubwa kumdhalilisha yule mzee. Ushafahamu? Leo akipanda juu ya majukwaa atakwambia, mpaka hivi sasa sisi tutapigana na Zanzibar mpaka dakika ya mwisho. Maalim tutakuwa na bega bega kwa bega. Wengine washapewa pesa washatulia saizi. Wanatukula sisi tunafanya kazi. Kiongozi mkubwa usintaji, yeye yuko misirudi nyuma, tutakuwa pamoja. Matokeo yake kabwa bloki kaka kitako. Wengine wamekwenda CCM kwa kufuatia madaraka ya pesa. Sisi hatuendi CCM, sisi tunapigania nchi. Tukaenda kwa CCM tutakwenda kwa habari ya muafaka. Kwa kusema kweli, Maalim kaenda kuzikwa kule, na nilimwambia Mheshimiwa Rais, mimi ni Hussein Mwinyi simsahau, nilimpenda sana na nampenda.
Yeye marehemu Mwinyi
Huyu wa sasa hivi nampenda. Kwanza ni kweli sera za CUF zote kazichukua yeye kuzitekeleza. Yeye na mama nampenda, nampenda yeye na mama.
Penda, unaona mpenda.
Katizame Zanzibar, kaitizame Zanzibar, mabarabara nini kila kitu, mshanifahamu. Yule mama anafanya kazi kwa wajibu wake ilivyo, anawatakia mema wanyonge na wewe wa Zanzibar na Tanzania wataka maisha yao yawe mazuri. Ushafahamu? Mimi hapa ninapopigana na mama sasa hivi, juzi nilihojiwa na Vombo. Mimi namwambia mama, fanya mambo mawili, uwe na Rais Hussein Mwinyi, tumalize utata huu. Wa Tanzania na Wazanzibari wafanyieni mipango yoyote, mwajengee viwanda, watu wafanye kazi. Pili, ushuru rudisha chini, wanyonge wapate kula. Leo hali ya maisha ni ngumu. Ushafahamu? Mambo mawili hayo juzi nilipohojiwa nimemsisitiza.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.